Mimi ni Ruti Segereti
Na miaka mingapi?
na miaka 45.
Ehe. Unakaa wapi?
Nina mwezi mmoja tu huko nilikokuwa nakaa Pipeline.
Hebu tueleze kuhusiana na tukio hilo ambalo.
Tukio hilo, nina kijana wangu ambaye amefariki Jumatano. Alifariki nilikuwa Majengo kwa kakaangu, tukaja na maiti mchana. Wakasema tunataka tuzike sasa hivi, nikasema pana, naombeni iwe siku mbili hata tatu. Kwanza nikimuombea kope zilikuwa zinacheza, kifua kinahema kinashuka. Wakasema pana, basi mpeleke mochwari. Hela ya kutafuta gari mpeleke mochwari nilikuwa sina. Kwa hiyo akaamua kuzika, tukaamua kuzika Alhamisi. Usiku ninapoomba nikampigia simu baba mchungaji. Nikasema baba, nasikia Baraka eti hajafa amelala. Akasema yawezekana amelala katika utayari wa unyakuo wa Bwana, kwa sababu ameumwa kwa kipindi kirefu. Basi asubuhi tukazika Alhamisi. Usiku wa kuamkia Alhamisi ni ikaja sauti inanifokea usiku kwamba nimekuambia Baraka amelala hajafa, umezika Elia mtumishi wa Mungu. Nikashituka na ile sauti, ikabidi niwahi kwa mchungaji kumwambia baba, bado sauti inanisi eti Baraka hajafa, amenibadilisha kwamba ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Akasema hapana, tulishazika, ila pale ungekumbuka ningekusaidia hela ili aende mochwari, ili asubiri hizo siku tatu. Nikasema nilijisahau. Basi akasema haitawezekana. Kwa kweli baba alikataa. Niliporudi nazidi uchungu na ugulia, bado roho inasi kwamba mtoto bado Baraka hajafa amelala. Ikabidi jioni jana vijana wakaja kunisalimia, wakasema siwajui kule na mwezi mmoja kilipita King'ola. Kile cha kusema mama mmoja mgeni amefiwa na mtoto. Akasema tumekuja asubuhi ili tukusalimia tuja kukuta. Nikasema nilikuwa kwa mchungaji kweli sikuwepo. Basi nikawaomba, nikasema naomba, moyo unaniuma, Baraka eti inasema nimemzika ni mzima hajafa amelala. Wakakataa. Nikasema naomba nisaidie peke yangu, mimi nataka nikamtoe mwanangu nioko, kwa sababu amelala siku moja, hii ni ya pili, anaweza kweli akawa mzima. Wakasema haya mama, tukakusindikiza. Ndio tukaenda kumtoa, nikarudi naye nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nikampigia mtumishi wa ufufuo na uzima, alikuwa Kiera, akasema mpigie Filimani. Filimani nikatafuta namba ya simu haipo. Nikamwomba tena, make nimeombea na watu wengi yule kijana, nimeuguza miaka 4 akiwa naumwa kisukari na mchoma insulin wiki za asubuhi na jioni. Nina mashine na mpima la imepanda imeshuka, ila ilishashuka. Basi nikampigia mchungaji leo asubuhi nilipofika, naomba ulimuombea siku moja alipoteza fahamu ni kama alikufa siku mbili ya tatu, ulimuombea aliinuka. Ninaomba nisaidie uniombee tena Baraka. Akasema niko kufanya huduma kwingine, inabidi nikitoka huko nakuja nikukute nyumbani, ila nitauliza kwenye simu, sijawahi fika huko Mbalizi. Ndio nikawa namsubiri, nakuta uongozi wamekuja, maaskari wamekuja. Nasema umefanya vibaya kwenda kufukua maiti ya mtoto wako. Baraka anaitwa Baraka Mfango, ana umri wa miaka 21, amezaliwa 95 mwezi wa 3 tarehe 3. Kwa kipindi hiki nilikuwa nauguza nilikuwa naabudu kwa mafongo. Ila ndani ya mafongo nane nane ndiye aliyezika na huyo mtoto, nilikuwa naenda. Ila alikataa kwamba usiende kufukua, basi tu. Moyo nilipofika nyumbani ukaanza kuniuma.
Na ilikuwa muda gani ulikuwa unaenda kufukua? Ilikuwa usiku wa saa ngapi pengine?
Tulienda ilikuwa saa 5. Nilipowaambia walikuja kuniona ilikuwa kwenye saa 3 kasoro. Wakakaa pale nje penye mti kidogo, ndio tukaenda.
Ni mtoto wako wangapi?
Huyo mtoto ni mtoto wa 3.
Una watoto wangapi katika uzao wako?
Nina watoto 5, wa kike 4, mmoja huyo huyo wa kiume na yumo. Wadogo wake wa kike na wakubwa wa kike.
Baba watoto.
Alishafariki hayupo.
Karibu.
Asante sana. Jina langu naitwa Janton Dickson Rwinga, ni mkazi wa Pipeline. Asubuhi ya leo mnamo majira ya saa 3 ama saa 4, mwenyekiti wa eneo hili alinipigia simu akaniambia kwamba nifike kwenye hili eneo ili nishuhudie tukio ambalo lipo, kwa kuwa tayari yeye kiongozi alikuwa ametaarifiwa kwa njia ya simu na alikuwa yuko polisi. Mimi nilipofika hapa nilimkuta huyu mama na wanawe watatu.
Baada ya kufika hapa ndani, niliingia huku ndani nikamkuta mama, nikamuuliza mama, kwanza nikamwambia mama, poleni na matatizo yote yaliyowapateni. Akasema nashukuru sana. Nikamwambia mama, mwenyekiti anahitaji kuzungumza na wewe, naomba uzungumze na mwenyekiti kupitia simu yangu. Kwa yule mama baada ya kumkabidhi simu yangu akawa anazungumza na mwenyekiti. Sasa mwenyekiti akawa anamhoji kwamba wewe mama ndiye mfiwa. Kwa yule mama akawa hataki kubainisha ule ukweli jinsi ulivyo. Yule mama akaamua kunirudishia mimi ile simu yangu. Sasa mama akawa anatoka hapa ndani. Anapotoka hapa ndani akawa anazunguka huku nyuma. Mimi nikamuuliza mama, unaenda wapi? Akasema namtafuta kiongozi wa eneo hili hapa anayeitwa Shabani, nina shida naye. Kumbe mama alikuwa anatafuta namna ya kutoroka. Sasa ndipo wananchi fulani walipofika hapo wakanieleza kwamba huyu mama sasa hivi anataka kutoroka. Baada ya muda kidogo tukamuona huyu mama ng'ambo kidogo pale anaondoka. Basi tulipohabarishana wananchi kwa ujumla wao wote, tukaamua kumfuatilia yule mama na hatimaye kumkamata na kumrudisha hapa ndani. Lakini pia wakati jeshi la polisi wanafika wanamhoji yule mama, na mimi pia nilikuwepo, nilishuhudia wakimhoji, kwa sababu walimuuliza maswali kwamba mama, ni kitu gani kilichopelekea wewe kuyafanya haya, kuifufua maiti ambayo tayari imekwisha kuzikwa? Mama akasema ni kulingana na imani yangu niliyo nayo, kwa sababu hata Lazaro alipokufa alifufuka siku ya tatu. Kwa hiyo hata mimi naamini kwamba mwanangu atafufuka. Wakamuuliza maswali mengine kwamba ni nani huyu ambaye atasababisha ufufuo kwa mwanako? Akasema kuna mchungaji mmoja anasali kanisa la Ufufuo na Uzima. Kwa ndiye ambaye nilimpigia simu, aliniahidi kwamba atakuja kumuombea huyu mwanangu. Akaulizwa swali lingine, mama unaabudu wapi? Akasema ninaabudu kwa mchungaji anayeitwa Mwafongo mjini. Wakamwambia kwa hiyo Mwafongo ndiye aliyekuahidi kwamba atakuja kumfufua huyu? Akasema hapana, sio Mwafongo, kwa kuwa Mwafongo alishiriki mazishi, lakini aliyeniahidi kuja kufanya taratibu za kumuombea huyu na hatimaye kufufuka ni mtu mwingine. Ndipo baadaye wakamuuliza mama, unadhani kwamba huyu mwanao atafufuka? Akasema ndiyo, hata nikiachiwa siku tatu, hata mkiniachia wiki moja, mwanangu mimi atafufuka tu kama alivyofufuka Lazaro. Kwa kweli mama ameendelea kushikilia msimamo wake ule ule. Sijajua ni imani gani aliyo nayo, lakini ana imani kubwa zaidi na anaamini kwamba eti mwanae kuna siku atafufuka. Kwa ndio hali halisi iliyokuwepo hapo. Lakini baadaye jeshi la polisi, na washukuru kwa kipekee, walifanya kazi ya kumchukua huyu mama, kumtoa hapa ndani na kwenda naye polisi. Ingawa na walaumu wananchi kwa upande mwingine, walianza kurusha mawe, wakasababisha rabisha ikatokea kwenye eneo la tukio. Lakini namshukuru pia, nawashukuru jeshi la polisi kwa sababu walijaribu kupiga mabomu, kuwatawanya wananchi na hatimaye yule mama akachukuliwa katika hali ya usalama mpaka akapelekwa polisi. Baada ya hapo tukatoka sisi hapa na mkuu wa wilaya na RPC na baadhi ya viongozi wengine kuelekea eneo la makaburini. Tulipofika pale, mkuu wa wilaya akatoa amri kwamba ni vema lile kaburi, kwa kuwa lilikuwa limesharudishiwa udongo mpaka juu, tuthibitishe ndani kuna nini. Baada ya kufukua lile kaburi, tukagundua kwamba kulikuwa na jeneza lilikuwa kwa juu kidogo. Ndipo tukalitoa lile jeneza, tukaamuliwa kwamba tusitoke pale, tushirikiane na wananchi wote, tushirikiane kwa ajili ya kurudishia tena ule mwili pale. Sasa wakati tuko pale, ndipo lile jeneza likaondolewa pale na kuanza kupelekwa hospitali teule ya Ifisi ambako maiti ndiko ilikokuwa. Baada ya hapo tukapewa taarifa na baadhi ya wananchi kwamba huku kwenye eneo la tukio nyumba inachoma moto. Baada ya kufika hapo kweli tumeshuhudia nyumba ikiwa ndio inamalizikia kabisa kuwaka moto. Na hatimaye jeshi la polisi wamekuja, tumeshirikiana kusomba maji, kuzimazima, ingawa hatujafaulu kama ninyi wenyewe jinsi mnavyoona. Pekee ni hivyo.
Kwa jina naitwa Eunice Mahenge, ni katibu wa shina hili la Pipeline. Kweli tukio limetokea, naweza nikasema la kusikitisha sana, na tumelipokea kwa kushtuka sana. Sasa nilipofika hapo nikawa na hoji, mama marehemu mwenyewe yuko wapi? Wakasema huyu hapa. Mama aliyefukua maiti ile ni nani? Wakasema ni mimi ndo nilienda kufukua. Peke yako? Hapana, nilikuwa na walisaidia vijana wawili, ila vijana wenyewe siwafahamu. Nilifanya kama kuwalipa shilingi 5,000 5,000 kila mtu. Aliyebeba kutoka kule hadi hapa ni nani? Akasema nilibeba mimi mwenyewe. Nilikuwa nambeba wakati mgonjwa, atashindwa kumbeba wakati amekufa? Ndivyo akajibu hivyo. Sasa shida ni kitu gani? Wakasema hapana, nimeoteshwa kusema nilizika kimakosa, yule Baraka alikuwa hajafa. Kwa hiyo nimeoteshwa usiku na ndipo nilipoenda kufanya nini? Kufukua ile maiti nirudi. Kwa hiyo hapa nilikuwa namsubiria mchungaji wa kanisa la Ufufuo, akifika tu akimwombea Baraka atapona. Ni kweli ilileta mtafaruku mkubwa sana. So wananchi wengi wakawa wameshajaa eneo husika, wakiwa wanasema mtoweni huyo, mtoweni huyo. Sasa wengine wakawa wanarukia ukuta. Ukuta huu ulikuwa ni mrefu sana, hata kwa mtu, hata wewe mwenyewe ukipita ukifanya hivi huwezi kugusa. Baada ya hapo viongozi wakawa wamefika, Wakafanya mahojiano, mwili wa marehemu ulilazwa kule. Mwili ule aliuosha na kuuosha kabisa baada ya kuutoa kule. Kauweka vizuri, kaupaka mafuta vizuri. Walivyokuja kufanya mahojiano, wakasema basi haina haja ya kufanya nini? Kuendelea kukaa na huu mwili hapa, inatakiwa uende hospitali. Sasa baada ya hapo, baada ya kupeleka ule mwili wa marehemu, ikabidi tupandishe makaburini. Tukasema tukaangalie lile kaburi ndani yake kuna nini. Tumepata kibali, tukafukua. Ile kaburi lilifukuliwa, alafu likafukiwa, lilipofika kima fulani ndio likaweka jeneza juu, alafu kaweka udongo. Kwa hiyo wamechota kama spedi kama 5 hivi, lile kaburi likawa linafanya nini? Nani ile jeneza likawa linaonekana. Wakawa wamelitoa kufunua, hamna kitu, hamna nguo wala nini. Wakasema tuendelee kuchimba chini tuangalie kuna nini. Wakaendelea, lakini hamna kitu kilichotokea. Sasa wakati tuko kule tunajadiliana, mara wakasema sisi tusiondoke kule, tuendelee kufanya nini? Kukaa kule chini kuna nini juu kule kulinda. Wakasema sawa, haina shida, si mtatukuta hapa. Wakawa wameenda. Tuko kule kule tunapata taarifa kusema tunakuja na mwili wa marehemu, msiondoke. Tukasema haya, hamna shida. Ikabidi tu kuna vijana tulikuwa nao kule, wakasema msiondoke, tuje tusaidiane. Haya haya. Tuko kule sisi tumejisahau, kumbe issue imeshabuma tena. Sasa sisi tunashuka hivi sasa, nyie mnaenda wapi? Nikasema mimi bwana, ngoja nikafanye nini? Nikapate chakula, naona huku watachelewa. Nyumba inawaka moto. Tunakuja hapa hamna kitu, yaani ndio inawaka. Kwa hiyo sisi ndio tulioanza kuzima ule moto, ndio wa kwanza hapa kwanza kuzima ule moto. Na watu tuliokuwa yani tukio wamelifanya alafu wakawa wamesambaa watu. Kwa hiyo tumeanza kuchota maji, tumechukua majumba mwenye nyumbani mwa watu hawamo, tunapiga hodi, tukawa tunazima moto. Hatimaye baada ya hapo wakawa wamewakamata hawa waliokuwa wanazurura zurura, na wenyewe ndio wamesaidia saidia kuchota yale maji mpaka kufikia hatua hii hapa. Kiukweli kwa tukio hili imekuwa kama ni gumzo katika eneo letu, haijawahi kutokea. Na ukizingatia aliyelifanya hili tukio ni mwanamke na ameonyesha ujasiri fulani, hata wanapoendelea kumhoji bado anasimama na imani yake. Sasa wananchi bado wanauliza kuna kitu gani hapa mpaka afike sehemu afukue maiti. Ni maiti ya mwanae alikufa tumezika, lakini yeye misimamo yake anadai mwanae hajafa, na akiombewa watu atafanya nini? Atapona. Imebaki imekuwa ni gumzo kwa sababu ni tukio la kwanza sisi kutokea huko. Kwa hiyo imebaki yani tunajiuliza ni nini.